Unajua, wakati nazungumza hapa, kuna wengine wamesha mioyo yao imezimika, na kwa sababu umezimia ndani, umezima, uko offline. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo yaje mawimbi ya kiuchumi na ya kifedha, yaje mawimbi ya kiroho ya Roho Mtakatifu, yaje mawimbi, zije channel zote, haziweza kuja kwako kwa sababu ume offline. Unaweza ukawa na simu ya Nokia, ukawa na simu ya Apple sijui, ukawa na masimu ya gharama, lakini ikiwa offline, nothing done. Na watu wengi wako offline na wanajiuliza kwa nini hatuwezi kuendelea mbele. Ni kweli tumekuombea juu ya miguu na Mungu amefungua miguu yako. Baada ya kufunguliwa miguu, ni lazima ufufuke moyo wako kwa upya, na kila mtu anaweza kuinuka tena, haijalishi amefika mahali, alikuwa off kiasi gani, alikuwa amezimia moyo kiasi gani, haijalishi ni miaka mingapi imepita, lakini kuna mtu ambaye tutamtembelea baadaye katika theolojia, na huyu ni Yakobo baba yake Yusufu, ambaye alizimia moyo miaka 20 wakati Yusufu alipoondolewa takribani akiwa karibu na miaka 10 alipouzwa na ndugu zake. Wa theolojia tunasema ni almost miaka 10 mpaka 15 pengine. Na alikwenda akarudi, anakuja kujuana na baba yake. Almost Yusufu alikuwa na miaka 35. Kwa hiyo ni almost 20 years baba yake alikuwa amezimwa moyo, na ulizimishwa na wazima moyo kwa sababu wapo. Bahati nzuri watoto wake walimzimisha moyo, na yeye mwenyewe akasema, mimi nitakufa ningali nikilia na kuomboleza, sintakaa nimuone Yusufu mwanangu akiwa hai, nitakutana naye na kumshukia kuzimu huko aliko. Moyo wake ukazima that day. Miaka 20 moyo umezimika. Biblia inasema baada ya miaka 20 Yusufu alipotuma ndugu zake na magari, Yakobo baba yake alipoona ule utajiri, moyo wa Yakobo baba yao, roho yake ikafufuka. Kwa hiyo najua baada ya hapa, na ilipofufuka ilimwenda kumpeleka kwenye heshima. Alienda kwa Farao, akapelekewa magari ya heshima, akaenda akafanyiwa introduction, akaenda kuwa introduced, akaenda kutambulishwa kwa mfalme wa Egypt. Ni kama mtu ameenda kutambulishwa Marekani leo au mataifa makubwa duniani. Akaishi maisha ya raha pale moyo wake ulipofufuka. Sasa mioyo ya watu wengi imezimika, na inazimika kwa sababu ya mambo ambayo wanakutana nayo duniani. Kwa kidogo nitazungumza juu ya dream, juu ya ndoto, juu ya maono, juu ya mambo ambayo watu wamebeba katika maisha yao. Kuna vitu ambavyo wakati mwingine unakuwa umevibeba maishani na unajaribu kwenda navyo, na wakati mwingine unaweza ukakutana na changamoto na ikakuzuilia. Kwa hiyo nitazungumza kidogo juu ya njia ya maono, na nitazungumza kidogo juu ya mambo ambayo kimsingi yanaweza kukusababisha ukazimia moyo, according kutokana na andiko ambalo nimesoma katika hicho kitabu cha Samueli, ule mlango wa 17, Samueli wa kwanza 17, mstari huo wa kwanza mpaka wa 20, mpaka mstari wa 20 mpaka wa 54 ambao nimesoma. Biblia inasema hivi, Daudi akatumwa na baba yake, akaanza ndoto yake, na hakuanza na mambo makubwa. Aliondoka tu na labda ni hotpot au ilikuwa ni kibebeo cha chakula, lakini alibeba tu makande, bisi, mahindi ya kukaanga na jibini. Amebeba kwenye kikapu, anawapelekea ndugu zake walioko vitani, wanajeshi walioelimishwa kijeshi, waliokuwa wamepita jeshi ya mafunzo ya kijeshi ya maofisa Monduli. Ni watoto watatu wa baba yake, na Daudi alikuwa ndio last born. Lakini ndani ya Daudi ana maono ya utawala, ana maono ya ushujaa na vita, na ana ndoto hiyo. Lakini kaka zake Eliabu, Aminadabu pamoja na Shama, watoto watatu wa Yese. Hawa watoto watatu wa Yese wao wameenda vitani pamoja na Sauli, Na ilikuwa ni vita kati ya Waisraeli na Wafilisti. Na Wafilisti ndio Waarabu na wasikia leo. Kwa hiyo Daudi ameenda vitani na ameenda kwa ajili ya kutumwa na baba yake. Safari yake imeanza tu kwa kutumwa na baba yake, si kwamba anaenda kupigana, la, yeye ametumwa wapelekee chakula. Alipofika akakutana na business plan proposal inayolipa. Akakuta watu wanatukanwa, Mfilisti anainuka anawashambulia kwa maneno na anawazimisha mioyo yao wote, kuanzia Sauli na jeshi lake lote wanazimia moyo. Maneno yao ya Mfilisti Goliati wa Gati yalikuwa ni maneno ya kuzima moyo, na mioyo yao inazimia. Anakuja asubuhi anawazimisha moyo, anakuja jioni anawazimisha moyo kwa maneno. Alafu wanazimia mioyo, na mpaka mfalme akaamua kutangaza tenda. Tenda kabisa, jamani, mtu atakayemuua huyu Mfilisti, serikali inatoa nafasi. Kwanza nitamuoza binti yangu, binti wa kifalme, lakini pia yule atakayemuua huyu Mfilisti, mimi binafsi ninaifutia familia yake kodi ya serikali. Hawatalipa kodi, tax free. Chochote atakachoingiza makontena, wafanye biashara zote za Dubai free of charge. Hawatakaa walipe kodi, na nitaitajirisha nyumba ya baba, ya familia hii ambayo itamuondoa huyu Mfilisti. Hiyo ni project ambayo inalipa. Daudi ameokota proposal, business plan. Yeye mwenyewe akachangamkia tenda, akachukua ile document ya mfalme akaanza kunegotiate nao. Ukumbuke yeye hakuwa mpiganaji wa hivyo vita. Watoto wa Yese waliokuwa wameenda kupigana vita ni watatu: Eliab, Abinadamu pamoja na Shama. Hao ndio ambao wameenda kupigana vita. Daudi amewapelekea chakula, na baba yake alikuwa amepeleka chakula kwa ajili ya watoto wake, lakini alikuwa amewapelekea chakula pia kwa ajili ya yule mpiganaji. Kwa hiyo baba yake ni kama yule kiongozi wa jeshi, ili watoto wake wasiweke front line, kama alikuwa anatoa virushwa rushwa fulani. Daudi mwenyewe hata kabla ya kukabidhi rushwa aliyopewa ya mahindi ya kukaanga na bisi na jibini, ambao kule Umasai wanaita leshu, kabla ya kukabidhi akakutana na proposal. Sijui alikuwa na akili za Kinyakyusa, sielewi. Sijui alikuwa na akili za Kichaga, sielewi. Silikuwa na akili za Kihaya au akili za Wakinga biashara, sielewi. Lakini alipofika tu akamwambia mlinzi, mimi habari ya madishi ya chakula na mahotpot na majuisi yako hapa, naomba unisaidie, nimeshapata tenda hapa inalipa. Akaenda moja kwa moja akawauliza watu, eti nimesikia sawa sawa? Akasema ndio, proposal ni hiyo hapo ya serikali na tenda imetangazwa, atakayemuua anapokea ujira wa namna hiyo. Daudi akasema okay. Wakati anazungumza, kaka yake akaja, anaitwa Eliabu. Eliabu alipofika akamwambia Daudi, ndio nachokwambia usizimie moyo. The spirit of success, the spirit ya Daudi, moyo wa Daudi ulikuwa ni kupambana na yuko tayari, na Mungu amemwandaa kwa ajili ya hiyo spirit. Na ndio maana nakwambia we are going to search ni wapi ambako umepotezea spirit yako. There are somewhere ambako spirit ya kibiashara, spirit ya kihuduma, spirit ya wewe kuwa wewe, the power of I am, ile nguvu ya kuwa mimi, ile nguvu ya kuwa wewe, ambayo Daudi anajijua mimi ni nani, lakini Eliab analeta wrong introduction kwake. Eliab anamwambia nimejua ulivyo na kiburi na ubaya wa moyo wako. Kwa anacho ataki Eliab cha kwanza ni moyo. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Nataka kufanya ufafanuzi hapa, ni kama najenga msingi. Inawezekana usinielewe sana leo, lakini utanielewa tu. Haleluya. Wangapi wanasema tutakuelewa mchungaji tu, wewe endelea mbele. Haleluya, utanielewa tu. Narudia kusema nafundisha juu ya usizimie moyo. Neno kuu linasema mtu yoyote asizimie moyo. Eliabu Kitu cha kwanza upate kujua kwenye ulimwengu wa roho hizo tungesema mita bendi za ulimwengu wa roho kwenye masuala ya kufisha zinasoma haraka sana. Eliabu hakumwambia una kichwa kibovu. Eliabu hakumwambia ya kwamba unaonekana kama huna maana. Alikwenda direct kwenye moyo. Na Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Akamwambia najua moyo wako una moyo mbaya, bad spirit. Na ni bro, ni kaka yako sasa. Alafu yeye ni mwanajeshi, alafu amevaa na nyota, wengine wanampigia saluti. Alafu Daudi akamwangalia akamwambia, bro, hiyo noma. Yaani sikuelewi. Na tumshukuru Mungu, Daudi akageuka akamwangalia mtu mwingine. Yaani akageuka akaangalia watu wengine na asimwangalie yule ambaye anamvunja moyo. Sasa kuna tatizo hapa la watu ambao unajua kabisa kuna mtu ambaye kazi yake ni kukuvunja moyo na saa zote unaamka kumkomalia kwenye status yake, unamwangalia picha yake, unatembea nayo, ukitembea, jamani sikujua kama angenifanyia hivi. Yani ukimwona alivyo na mustache utafikiria mtu, wewe subutu. Daudi anafahamu kabisa this is my brother, huyu ni kaka yangu, lakini kwa habari ya kunizima moyo, ku break my spirit, the spirit of success, the spirit of blessing, the power of I am, I can't. I like that confidence. Napenda hiyo self confidence ambayo Daudi alikuwa nayo. Na kile ambacho Mungu ananituma kwako jioni ya leo na ndani ya semina hii ni kukujengea tena self confidence, kujiamini binafsi. Lazima ujiamini binafsi. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu piga kelele, sema the power of I am. The power of I am. Wako wapi watu wa the power of I am? Hebu piga wewe mwenyewe, sema kwa kinywa chako, the power of I am. The power of I am. Alafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe, haleluya.